Vijana katika kaunti ya Kilifi wamezindua mbinu mbadala za kujiajiri kwa kuelekeza katika utamaduni ili kusukuma gurudumu la maisha na kuepukana na tatizo la ukosefu wa ajira, huku ikizingatiwa kuwa gharama ya maisha imepanda. Hemed Abdalla na taarifa zaidi.
Katika kulikabili suala la ukosefu wa ajira, vijana hao wamejitokeza kutumia vipaji vyao na mifumo mipya kuunda bidhaa za biashara ili kujitafutia riziki ya kila siku. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya maonesho ya Mekatilili Trade, Emmanuel Baraka, amewataka vijana kuwa wabunifu ili kujikimu kimaisha kwa kutumia rasilimali walizonazo badala ya kusubiri kuajiriwa.
Kwa hivyo vijana naomba kwamba waungane, wasione kwamba ni ajira tu ambayo itaweza kuwasaidia, bali waangalie katika upande mwingine. Je, wakibuni mikakati ya kuweza kutengeneza mapato yao kupitia biashara, kupitia mbinu mbalimbali ambazo si mbadala, bali mbinu ambazo zinakubalika kirasmi.
Aidha, aliongeza kwamba suala la vijana kujiajiri ni njia mojawapo ya kujiepusha na uhalifu.
Wasijiingize katika dawa ya kulevya wala kufikiria kwamba ndiyo namna ambayo wataweza kujiepusha na masuala haya ya ukosefu wa ajira.
Naye naibu gavana wa kaunti hiyo Flora Chibule aligusia baadhi ya mikakati bunifu ya kibiashara iliyopaniwa na serikali ya kaunti kuwafaidi wafanyabiashara wadogo.
Kuongezea tu wale ambao wana manage small businesses, tumekwenda ku upgrade Uwezo Fund, tumeiita Wezesha. Kwa nini itakuwezesha zaidi? Ni kwa sababu the annual amount which is 100 million tumeweza kuiwekeza katika banki yetu hapa, Cooperative Bank, ambao wametupatia mara 5 ya hiyo pesa,
Mbali na hayo, aliwasihi vijana kujitokeza ili kunufaika na mgao wa asilimia 30 pesa za serikali kwa ajili yao.
ambapo sisi kama watu wa Kilifi tukiwa 1.6 million in total, there is so much we can use hii pesa hii ikapate kutusaidia.
Unaanzia na kidogo chenye uko nacho, step by step una grow. Unaanza kutoka chini, unajipa courage, unaendelea, you don't give up.